Huu pumbavu. Unapowekwa sehemu fulani kaa sehemu fulani. Kwani tutafutiane shida? Tamuelekezaje akanielewa yule? Kile kikilikimba kile kitanielewa kweli mimi? Mambo ya kutoa sadaka zisizokuwa na sababu ya msingi. Choka kishenzi, nimechoka balaa. Umerudi?
Amerudi nani?
Ah, kumbe familia.
Mima,
Unatoka wapi sasa hivi?
ulitaka kujua nilipotokea, ila taka kujua nachotaka kukwambia.
Butua, mbona unadhalilisha kazi yetu? Na uliona wapi mwanachama akayafanya haya?
Yaani nimezurura leo. Nimehangaika. Nimetembea, nimemaliza Dar es Salaam nzima. Alafu natafuta kitu ambacho sijui nimekiweka wapi. Tafuta tafuta, hakipatikani. Acha tu yani. Ndio maana nimechoka.
Umechoka hata kama, lakini si una kwako au kitanda chako kina kunguni?
Na
Haya unayoyafanya mwisho wako utakuwa mbaya.
kijana changu hakina kunguni wala nini. 6 kwa 6 Kunguni anaingiaje? Sina miayusha tu. Ila mwenzio nimeakanyaga. Nimeharibu. Nimepoteza msukule mmoja. Yaani nimevurugwa. Taisha sila tu. Yaani nimevurugwa kwelikweli yani.
Umepoteza msukule, hilo balaa la kwako. Na ukiulizwa usije ukasema ulikutana na mimi. Malizana na balaa lako.
Ubaya huo, tusaidiane. Aya. Ukubwa hasara jamani. Mimi nijua hata nisaidio.
Una maana gani Bella?
Sina maana yote, ila nakuonya, kaa mbali na mjomba wangu, sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Bella anazidi kupata nguvu, na kwa yoyote yule atakayesubutu kumsema, lazima azime.
Na ndio maana nimekuja na mipango mipya ili kumpokonya nguvu Bella. Tunatakiwa tumfanye atamke jina lake yeye mwenyewe.
Huyu si ndio yule anayesema ni mchawi? Angalia sura yake tu utajua. Acha kusema maneno mabaya Masha. Watu husema si kila kitu ni cha kweli. Wewe unaogopa kusema ukweli, mimi siogopi. Kama mchawi basi ajionyeshe sasa. Tafadhali Masha, acha maneno mengine ni mazito.
Hivi hujui kama hiyo ni hatari sana? Eh? Hebu basi jaribu kwanza kutafuta njia nyingine. Wewe mimi ndo malikia wangu wa nguvu. Eh? Hey.
Chindoli. Mamlaka hayaji kirahisi Chindoli.
I know.
Na ukiendelea kucheza kwa hofu utakuwa mtumwa wa wachawi mpaka mwisho wako.
Sawa. Lakini mimi nasema kile nilichokisikia, simuogopi mtu. Mjomba, nisamee mimi na Bella pia.
Mjomba, wala huna makosa. Na hata Bella pia hana makosa. Ila tu naangalia njia iliyokuwa sahihi ili niweze kumsaidia Bella. Bado napenda jomba zangu. Ndio sisi pekee niliwaachia na ndugu yangu ambaye ni mama yenu. Futa machozi mjomba.
Mbona mnakuwa kama wanafunzi wakati kila kitu mimi nimeshawaelekeza? Kuna muda mkiwa mnakuja, mwe mnakuja kwa tahadhari. Sio mnakurupuka kurupuka tu. Nyie hamjui kama mimi nina moyo wa kike. Sasa mimi kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri mliofanya. Vijana wangu. Sisi kule kwetu tunasema congratulations. Sasa hii ndio tunaanza. Na mimi nitawatumia nyinyi kuanzia leo, kesho, kesho kutwa hadi mtondogoo. Na labda niwa promise kitu kimoja ndugu zangu. Kama tukiendelea hivi, mkawa mnafanya kazi kiufasaha, mimi mwenyewe nina enjoy, ninajilamba, nalizika. Mimi ninawapandisha vyeo. Yaani tukifanikiwa tu kumpachika yule binti pale, ndi amekaa pale kileleni. Kwanza sitaki tena muwe na sura za kitoto. Nawapa sura za kiutu uzima. Alafu nawapa kidogo vimo virefu. Alafu nawatafutia na yule anayejifanya yeye kutaka kumiliki ile himaya, nawahakikishia. Si wanasema kwamba mwanamke aolewi na wanaume wawili? Yule mke wenu. Kuanzia hiyo siku. I have to go. Sasa nitahakikisha kama tukifanikiwa kwenye hili jambo, hili swala, mbona watanikoma hapa? Kwa sababu nataka nipite kila nyumba anayoishi binti yoyote wa kike ambaye ndo hajaanza. Haka mimi nitakuwa ninajilia tu nyumba. Didibu didibu. Na yule anayejifanya mlevi yule atajua mimi nitachomfanya. Bado kutiwa tu kwenye kikombe na nimnyweshe. Yaani lazima nimnyweshe.
Shikamoo mshauri.
Marahaba, habari zako?
Nzuri.
Mkuu, leo ulichokifanya, yaani mkuu nikupongeze sana. Ulivyofanya leo umeilinda kweli kazi yetu. Yaani nakuomba uendelee hivyo hivyo, uzidi kuiwekea heshima kazi yetu.
Mshauri, sasa nakuamuru, itisha kikao cha washirika wote wawe kama mkeka mbele ya macho yangu.
Mima, mbona uko sawa? Una nini?
Ina maana hujui kinachoendelea au?
Kuna nini?
Kikome, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo mimi na mahusiano yetu naomba ishie hapa.
Kwani mimi umepatwa na nini? Mbona mwisho jana tumezungumza tu kuhusu hili swala?
Kikome, nimechoka kutishwa. Nayapenda maisha yangu.
Nisikilize. Hayo ni mambo tu ambayo nazungumza. Hayana ukweli wote. Sawa? Jana tumeshazungumza kila kitu kwamba wewe utaishi na mimi. Wale watoto siwezi kulea peke yangu mimi. Mimi mtoto wa kiume, wale mtoto wa kike. Wanahitaji mama au shangazi. Wewe ndio mwanamke wangu peke yangu ambaye mimi nataka unisaidia kuchukulia wale watoto. Tafadhali. Hebu acha usikize watu basi.
Kikome, uchawi unazungumzika. Tena huyo mmoja Bella ametoka kunipa kitisho leo Kikome.
Bella.
Na ameniambia niachane na mjomba wake.
Bella umekutana naye leo. Nisikilize basi. Bella huyu ni mtoto mdogo tu. Alafu ni mtu ambaye akielekezwa anaelewa. Atakuwa sawa tu eh. Naomba tafadhali basi nikubalie. Tafadhali basi.
Tena kaa mbali. Kaa mbali na mimi.